Wa Mwalimu Julius Nyerere, ndipo gari nyeusi aina ya BMW iliingia ikiwa inaendeshwa na msichana mrembo aitwaye Jacqueline. Jacqueline alikwenda kupaki gari usawa wa sehemu ya kupokea wageni, na alipotaka kuteremka, ghafla rafiki yake aitwaye Mariamu alimkamata mkono huku akisema.
Shoga yangu, subiri kidogo, kwani unakimbilia wapi? Kama airport tushafika bwana.
Kisha Mariamu alifungua pochi yake na kutoa vipodozi, ambapo alianza kujipaka usoni zaidi huku akijitazama kwenye kioo. Jacqueline akamtazama rafiki yake yule na kusema.
Yaani best una vituko wewe. Hebu ona unavyojipamba. Utadhani wewe ndio unakwenda kumpokea boyfriend wako, alafu mimi ninakusindikiza. Kumbe wewe ndo msindikizaji hapa.
Mariamu akaendelea kujipaka poda vizuri huku akisema.
Wewe nishakuzoea shoga yangu. Unachukulia vitu kawaida sana. Huyu ni shemeji yangu bwana. Tumemsubiri siku nyingi, kwa hiyo lazima tumpokee vizuri kabla hajamuona mheshimiwa. Alafu hata hivyo mimi wala sikushangai. Yaani sikushangai kabisa wewe. Ninakujua, alafu pia nawajua. Nyie watoto waheshimiwa huwa mpo simple sana. Mpaka sometimes mnaboa.
Jacqueline akatabasamu huku akimtazama rafiki yake, kisha akasikitika kwa ishara ya kutikisa kichwa, ndipo akasema.
Hebu fanya haraka basi, usitaki Chris wangu atoke nje aanze kushangaa kwa kuwa hatuoni.
Mariamu akamalizia kujipamba, alafu akateremka pamoja na rafiki yake Jacqueline, ambapo waliongozana huku akitembea kwa madaa na kumwambia Jacqueline.
Besi, badili mwendo kidogo jamani. Tembea namna hii. Hivi unaniona mimi ninavyotembea? Slay, mtoto wa kike uwe na swaga. Hasa ndo kutembea gani huko? Unatembea utadhani tunaenda kumpokea amiri jeshi huku. Hebu slay, mtoto wa kike, kuwa na swaga.
Jacqueline akatabasamu na kumtazama rafiki yake Mariamu kwa jinsi anavyotembea kwa maringo na mapozi lukuki usoni mwake. Mara Mariamu akashtuka baada ya kumsikia Jacqueline akisema.
Oh, wewe, Chris wangu yule.
Hapo ndipo marafiki hao walipoanza kutembea haraka haraka kuelekea sehemu ya kupokea wageni. Lakini ghafla wote walisimama na kuyatoa macho kwa mshangao, ikiwa ni baada ya kumwona Chris anakumbatiwa na kumbusu mdomoni msichana mwingine. Kisha msichana yule akashika kitoroli cha kubeba mabegi akawa anasukuma kutoka nje ya jengo lile. Jacqueline na Mariamu walipoona Chris na Tina wanasogea mahali waliposimama wao, ikabidi wageukie pembeni. Hivyo Chris na yule msichana wakawapita Jacqueline na Mariam kwa nyuma bila ya kuwagundua. Baada ya hapo Jacqueline akasema kwa mshangao.
Yule si Tina yule. Au sio yeye Tina Msongo yule?
Mariamu akashusha pumzi na kusema.
Nahisi kuzimia kabisa hapa. Hey, yule ni Tina mtoto wa waziri wa kilimo na mifugaji jamani, mimi shoga yangu. Tunafanyaje hapa? Tushasalitiwa live bila chenga jamani, hadharani kama hapa. Mbona aibu hii?
Jacqueline akasema.
Sasa ndo naelewa kwa nini Chris alikuwa hataki tuje kumpokea. Mariam, twende.
Ndipo Jacqueline na Mariamu walipoondoka haraka kurudi kwenye gari lao, ambapo walisubiri mpaka gari la Tina lilipoanza kuondoka, ndipo na wao wakawafuata nyuma, ikiwa kila mmoja wao amechanganyikiwa kutokana na lililotokea. Jacqueline na Mariamu waliwafuata Tina na Chris mpaka katika jengo la Palm Village. Walipoteremka na wao wakateremka huku wakijificha usoni. Tina na Chris waliingia ndani ya jengo lile na kisha wakapanda lifti. Hivyo na wao waliingia kwenye lifti ile wakiwa wameinamisha uso chini mpaka walipoona Tina na Chris wanateremka ndani ya lifti, ndipo na wao wakateremka. Wakawafuatilia mpaka katika apartment waliona wameingia, ndipo na wao wakasimama pale. Alafu Jacqueline akajishika kichwa huku akionekana machozi yanamlenga machoni. Kisha Mariamu akasema,
Sasa tunasubiri nini hapa? Si tuingie humo ndani, eh? Mimi nina hasira tayari, mwanaume mshenzi sana huyu. Mimi nimejipamba kwa ajili yake alafu yeye.
Kabla Mariamu hajamaliza kuongea, ndipo Jacqueline akafungua mlango wa apartment ile, akaingia moja kwa moja ndani. Wakawakuta Chris na Tina wamekumbatiana, ambapo Chris mara baada ya kumuona Jacqueline ndipo alishtuka na kugeukia pembeni. Wakati huo Tina akawa anauliza kwa mshangao,
Hey, Jacqueline Kawelu, vipi mbona?
Kabla hajamaliza kuongea, huku Mariam akamnyoshea kidole Tina na kumwambia,
We usijifanye unashangaa hapa. Muone sura ilivyomshuka, mwizi wa mabwana za watu, mtoto wa waziri mzima. Wewe unafanya uchafu kama huu kweli? Huna hata aibu.
Tina akabaki mdomo wazi akishangaa, alafu akamtazama Jacqueline huku akimuuliza,
Jacqueline, ni nini hiki kinachoendelea hapa? Nashindwa kuelewa. Mmetuvamia humo bila hata hodi.
Jacqueline akamjibu.
Mwambie huyo mwanaume ageuke huku akuambie mimi ni nani.
Tina akasema,
Nyie itakuwa mmemfananisha boyfriend wangu sijui na mtu gani?
Kisha Tina akamgeuza Chris upande waliosimama Jacqueline na Mariam huku akimuuliza,
Baby, unawafahamu hawa watu?
Chris bila kunyanyua sura akamjibu, Hapana, siwajui. Hapo ndipo Jacqueline alipohisi kuishiwa nguvu mwili mzima na machozi yakamdondoka, huku Mariam akawa anavua viatu na kusema,
Hebu ngoja kwanza nivue viatu, mwanaume unahitajika kushughulikiwa wewe. Hivi kumbe hadi wanaume mlioishi Marekani bado mna tabia za kishenzi kiasi hiki? Wewe Chris leo hii humjui shoga yangu? Eh? Kuongea naye kote kule video call, alafu unasema humjui leo. Ha! Au kisa Tina ni mtoto wa waziri wa kilimo na ufugaji, ndio unajipendekeza hapo ili na wewe ukalime na kufuga? Jamani, mbona huna aibu? Huna aibu, mtoto wa kiume mkavu wetu unasema humjui rafiki yangu. He? Mwanaume hujui vibaya wewe.
Tina akamwambia Chris,
Baby, mbona sielewi hapa? Eh? Ujue huyu Jacqueline mimi nafahamiana naye kwa kuwa mimi ni mtoto wa waziri wa kilimo na mifugo, najua hilo unalifahamu. Na huyu ni mtoto wa waziri mkuu Mheshimiwa Kawelu.
Chris akashtuka kusikia hivyo, alafu akauliza, Yaani huyu ni mtoto wa Mheshimiwa Kawelu? Tina akamjibu,
Of Of course, ni binti wa mheshimiwa.
Kabla Tina hajamaliza kuongea, huku Chris akamsogelea Jacqueline na kuanza kumwambia, Baby, baby, I'm sorry. I'm sorry. Tina akayatoa macho kumshangaa Chris. Wakati huo Jacqueline anamsukuma Chris na kumwambia kwa hasira.
Rudi huko, usinisogelee mimi.
Chris akamsogelea tena Jacqueline, na hapo ndipo Jacqueline alipomchapa kofi zito Chris. Alafu Mariamu na yeye akaongezea kofi lingine huku akisema.
Toka hapa. Sogea huko. Muone vile ulivyokosa aibu. Unatushobokea kisa umesikia ni mtoto wa waziri mkuu, si ndio eh? Sasa utukome. Achana na sisi.
Jacqueline akageuka nyuma na kutoka nje huku machozi yakimdondoka na kusema.
Mariam, tuondoke.
Mariamu akamtazama Chris kwa dharau na kusema.
Sasa ole wako tufuatilie tena. Nakwambia umkome shoga yangu, usimjue kuanzia leo.
Kisha Mariamu akokota viatu vyake akavishika mkononi na kutoka mule ndani huku akiwa pekupeku na kusema kwa sauti ya juu.
Haya Tina, baki na hilo janaume lako hilo lidangaji ambalo halijui lolote. Dunga embe kubwa hilo, mwanaume shetani sana huyo, tamaa tu ndizo zomjaa. Lo.
Akamalizia kwa kufyonya, ndipo akafunga mlango kwa nguvu sana. The Lucky Love